Tabia ya mtu inaweza kumfanya afanikiwe au asifanikiwe. Endapo una tabia mbaya au ambazo zinakwenda kinyume na mafanikio, kamwe huwezi kufanikiwa. Lakini ukiwa na tabia nzuri ambazo zinaendana na mafanikio, ni lazima utafanikiwa. Katika video hii tutakwenda kutazama tabia tano za kuepuka ili uweze kufanikiwa. Endapo utafanikiwa kuziepuka hizi tabia, hakika utaweza kuyapata mafanikio. Tabia ya kwanza, epuka kununua vitu vya thamani kubwa kwa ajili ya kupamba nyumba yako. Kumbuka, unaponunua vitu vya gharama kubwa, mfano unanunua TV ya milioni 3, unanunua sofa za milioni 4 au milioni 5, utakuwa unaweka pesa haizai bali inazidi kupotea. Ni vema hiyo pesa ambayo ungetumia kununua TV ya milioni 3 au kununua sofa za milioni 5, ni afadhali ukawekeza aidha kwenye mifuko mbalimbali huko ikaendelea kukuzalia faida. Si vizuri na si vema kuiweka pesa sehemu moja ikatulia tu, haikupatii faida yoyote ile, bali itakuwa inaendelea kutoa pesa yako mfukoni. Tabia ya pili, acha kudhulumu watu. Kama una tabia kudhulumu watu, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa unatembea kwa wasiwasi, utakuwa unajihisi kama vile mkosefu, kwa utashindwa kufikiria mambo yanayohusu maendeleo kisa kudhulumu watu. So ninachokuomba, acha tabia ya kudhulumu watu, acha tabia ya utapeli, acha tabia ya wizi. Endapo utakuwa na tabia hizo, huenda ukapata pesa nyingi, lakini hutapata mafanikio. Utapata pesa ndani ya kipindi kifupi, zote zitakuwa zimepotea. Tabia ya tatu, acha kutumia vyakula vya gharama kubwa. Badala ya kununua chips au vyakula vya kwenye supermarket hizi, ni afadhali ukaandaa chakula wewe mwenyewe, au kama huwezi kuandaa, nenda kwa mama ntilie kula chakula cha bei ndogo. Ni vibaya sana kutumia zaidi ya 20,000 ya chakula kwa siku. Ni afadhali ukaenda kwa mama ntilie kutumia chakula cha 5,000 au 10,000 kwa siku kuliko kutumia chakula cha 50,000 kwa siku. Kumbuka, vyakula vingi vinavyopatikana supermarket na vyakula vya bei kubwa huwa haviongezi chochote kile mwilini, mfano chips na majuisi juisi hayo hayaongezi chochote kile mwilini bali na kuongezea matatizo. So hakikisha unakula chakula chenye gharama ya chini. Usijenge tabia ya kula vyakula vyenye gharama kubwa sana. Tabia ya nne, acha kutumia muda wako vibaya. Muda ni mali. Tumia muda wako kwa yale mambo yenye tija, mambo yenye faida kwenye mafanikio yako. Usitumie muda kwa yale mambo yasiokuwa na faida kwako. Tumia muda wako kwa yale mambo yenye faida. Unapaswa kuepuka ili uweze kuyafikia mafanikio. Acha kununua vitu pasipo na utaratibu maalum. Weka utaratibu wa kununua vitu vyako. Kama umetoka nyumbani na 100,000 unaenda Kariakoo, hakikisha unanunua kile kitu ambacho umeplani kununua. Usinunue vitu nje ya ile bajeti yako. Endapo utanunua vitu nje ya bajeti yako kwa kuwa tu vimeshuka bei au kwa kuwa umeona vinapatikana kwa uchache au ni adimu, utakuwa unavunja.